Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyejaa neema, aliyejaa uweza, mamlaka na nguvu, hata kutukirimia neema kwa siku njema ya leo. Nina kila sababu ya kuzidi kuitukuza jina la Mungu pekee, kwa sababu yeye ndiye ananilinda, ananilinda usiku na mchana, ananipigania kila mchwako leo, mkono wake uko mbele yangu, neema yake inanizunguka. Atukuzwe Mfalme. Kwa hiyo kila sababu ya kusema Mungu asante kwa wema wako unaozidi kunikirimia mtumishi wako Mfalme, hata kwa ujasiri unaozidi kuniwekea. Si kwa akili yangu, si kwa ujanja wangu, kwa akili yangu na zaidi ningelasha, ningetoka Mwanza, lakini si kwa akili yangu. Nazidi kutembea na dunda, naishi kwa amani, kwa raha zote, bila kuogopa kitu chochote kile. Sema amina, mwana mfalme Israeli. Kwa hiyo na kila sababu ya kutoa shukrani mbele ya madhabahu kwa kuzidi kuniwezesha Mungu wangu chini ya jua, Alfa na Omega aliyekaa ndani yangu. Atukuzwe Mfalme. Na wakaribisha wageni wote ambao wametutembelea kwa siku ya leo, wageni wote ambao wametutembelea, wazuri na wabaya, ninawakaribisha sana wote. Mimi ndiyo mfalme, sijajitambulisha. Naomba utege sikio, ndiye mgeni mzuri na mbaya, usikie nasemaje. Kwa majina yangu naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ndio jina langu ambalo nilifanyia kazi. Kwa jina naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hilo ni jina langu ambalo nimepewa la kupeleka watu paradiso. Sema amina. Na ndio jina ambalo linalowindwa na kutafutwa usiku na mchana. Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo nakuomba mwana mfalme, tuliza akili yako mbele za Mungu. Tuliza ufahamu wako mbele za Mungu. Kile ambacho Mungu anakusudia kiseme kwa siku ya leo kwa mwanae mpendwa aliyependezwa naye, basi nakuomba usikilize kwa makini, kikakujenge, kikutie moyo kwa utukufu wa Baba. Ahimidiwe Mfalme Zumaridi. Kikakujenge kinachoenda kuongelewa mahali hapa. Maana Mungu anaona roho za wanadamu, watoto wake, jinsi walivyo na uoga na hofu. Sema amina, mwana mfalme. Lakini nabaki kusema kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote awezaye kumpangia mipango Mungu na akafanikiwa. Sema amina, mwana mfalme. Narudi kuongea tena kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu. Atabaki kuwa Mungu. Hakuna mwanadamu awaye yoyote awezaye kupanga mipango kwa habari ya kumzimisha Mungu au kwa habari ya kumwangamiza Mungu na akafanikiwa. Sema amina, mwana mfalme. Ni kitu kisichowezekana hata siku moja. Yeye ni Alfa na Omega. Kabla hayajawapo wanadamu, yeye alikuwapo. Kabla wanadamu hajakuwepo hapa duniani, Mungu alikuwako. Kabla ya wanyama hawajakuwako, Mungu alikuwako. Kabla ya mimea, ardhi, mawingu na kadhalika haijakuwako, Mungu alikuwako. Nani mwenye kuweza kupingana na Mungu akafanikiwa? Sema amina, mwana mfalme. Nani mwenye kuweza kupingana na Baba naye akafanikiwa? Nani ambaye anaweza akashindana na Mungu akafanikiwa? Narudia tena, nani ambaye anaweza kushindana na Mungu naye akafanikiwa? Ndivyo ilivyo. Washindanao na Mungu, washindanao, wanaoshindana na Mungu hawatafanikiwa. Adui anayemwinda mfalme hamuwindi mfalme wala hamkuwindi wewe, anamuwinda Mungu aliyekaa ndani yako, ndiye anayemwinda. Je, ataweza? Sema amina, mwana mfalme. Tena naongea tena na tena na tena, adui anayekufuata wewe, anayekuwinda wewe usiku na mchana, na umemshika Mungu, au adui anayemwinda mfalme Zumaridi na amemshika Mungu, je, atafanikiwa? Ndivyo ilivyo sasa. Hakuna adui awezaye, hakuna aje kimwili hawezi kufanikiwa, aje kiroho hawezi kufanikiwa, ataaibika yeye. Sema amina, mwana mfalme. Tunalindwa na Mungu japo hatumuoni.
Shike, usitetereke, uwe na amani, be free. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Pasipo ushindani bado hujaitwa mshindi. Pasipo ushindani bado haujaitwa mshindi. Ili Mungu ashinde, ili Baba ashinde, lazima ushindani uwepo. Ili Mungu ajulikane duniani kwamba ni Mungu, lazima ushindani uwepo. Ili Alfa na Omega ajulikane kwamba ni yeye ni Alfa aliyeumba mbingu na nchi, lazima ushindani uwepo. Lazima ushindani uwepo ili kusudi tujue kwamba hakika Mungu ni Mungu. Mungu ni wetu, amefanya yote haya. Lazima ushindani uwepo. Pasipokuwa na ushindani, hata kama timu ya Yanga na Simba, isipokuwepo Simba, Yanga atapata ushindi kwa kupitia nini? Isipokuwepo Yanga pembeni akacheza nayo, atajiita mshindi kwa lipi? Ndivyo ilivyo hata leo mbele za Baba. Pasipo ushindani, Mungu je, atasema nimeshinda kupitia nini sasa? Atasema nimeshinda duniani, anashinda kupitia nini? Kwa hiyo ushindani lazima, hatuwezi kukimbia. Ushindani lazima uwepo. Nimekutolea mfano wa timu. Timu ya mpira haiwezi kusema mimi ni mshindi kama hakuna mshindani. Haiwezi kajivungi ikasherehekea kwenye jukwaa, kwenye uwanja wakarukaruka kama hakuna mshindani. Panakuwa na washindani, timu Yanga, timu Simba, Taifa Stars na Barcelona. Sasa kuna watu ambao watazamaji, mimi kwangu ni kwa Madrid, mimi kwangu ni kwa Barcelona. Sasa wanakuwa wanaangalia sasa vita pale, wanaangalia naye atashinda. Akishinda Madrid, wale watazamaji wa Barcelona wanaanza vita. Lakini ameshinda tu. Hata kama utainua vita, jibu ameshinda. Hata kama utainua mateke na ngumi, jibu ameshinda Madrid. Hata ukiinua maneno vita kutaka kumvamia mfalme, Zumaridi ni mshindi siku zote. Kanisa, hata kama vita wangeinua watazamaji wa shetani na watazamaji wa Mungu, sema amina mwana mfalme. Sisi kwa upande wa Mungu Baba, watazamaji tunaangalia ligi kati ya shetani ndani ya wanadamu na Mungu ndani ya mwanadamu. Tunaangalia ligi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Tunaangalia nini? Ligi. Sasa Zumaridi ameonekana mshindi. Sasa watazamaji wa shetani sasa wanaanza ligi na watoto wangu. Wanaanza ligi na nyie, wanaanza kuwawinda, wanaanza kuwatafuta kwa sababu nyie mko upande wa Mungu Baba. Ni sawa na Madrid na Barcelona. Sema amina mwana mfalme. Watazamaji ambao ni wadogo wadogo ambao ni dagaa zinaanza kuinuka juu. Haiwezekani, haiwezekani, huu ni Mungu. Huu ni Mungu, itawezekana na imeshawezekana, ndio maana nafuata hivyo. Kwa sababu inawezekana. Sema amina mwana mfalme. Asiyekubali ushindi si mshindani. Mungu, vita inaanzia juu katika ufalme, haijaanzia hapa duniani. Wala usishangae. Shetani alianzisha bifu mbinguni. Shetani alitaka utawala, aitawale dunia. Nisikize kwa makini. Alitaka aitawale dunia akiwa mbinguni. Baada ya Mungu kumtuma, nenda kaangalia huko chini. Lilikuwa bado halijatokea jina la dunia. Mungu alipomaliza kutengeneza ardhi, mimea, kabla hajaweka wanadamu, alimtuma shetani huku duniani, kipindi bado anaitwa Lucifer, malaika mkubwa wa kusifu na kuabudu. Akatumwa aje angalie mazingira. Baada ya kuja, baada ya kurudisha taarifa mbinguni, akaomba, naomba na mimi.
Mtumishi wake, ina maana yote anayajua. Sema amina mwana mfalme. Mungu Baba akamwambia mtawala ni mmoja pekee, kuanzia juu mpaka chini, mtawala ni mmoja. Shetani akang'ang'ania atawale dunia, Mungu akakataa, akang'ang'ania mpaka akaanzisha vita mbinguni. Kisha anataka aikamate dunia, aikalie, aitawale, awe kama Mungu wa dunia, kwa wanadamu wote tumwinamie yeye. Mungu akasema mtawala ni mmoja, wewe tu nimekuweka kama mtumishi, kama jinsi nilivyoweka mzee wa kanisa, nani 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 mitume, lakini mtawala ni Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Baada ya hayo shetani baada ya kuinua vita akaanza kutengeneza kabineti ya malaika. Kwa maana kuna malaika ambao walimwamini kutokana jinsi Mungu alivyokuwa anamtuma, fanya hiki mbinguni, anafanya kinakubalika kwa malaika. Malaika wanakiona amekifanya Lucifer, Mungu amemwagiza afanye. Sema amina mwana mfalme. Akitamkiwa tamko anafanya, akiambiwa hivi anafanya. Basi wale malaika wengine wakajua yeye ndio Mungu, kwa sababu Mungu Baba alikuwa haone, na sio kwamba alikuwa, mpaka leo kuna wengine malaika hata hawamjui Mungu. Kuna watakatifu hawamjui Mungu, wanaingia kumsifu tu na kumwabudu, lakini kumuona hivi hawajamuona. Sema amina mwana mfalme. Kwa shetani, kwa sababu yeye alikuwa anaonekana kwa malaika, wakajua yeye ndiye top. Kumbe kuna top mwingine ambaye yuko pembeni, ambaye ni Mungu Baba. Sema amina. Shetani akawa anaunda kabineti mbinguni. Kabineti akaanza kuitengeneza na kuusuka katika ufalme. Baadaye Mungu Baba akawa amegundua kila kitu, amemzuia, amemzuia mpaka kufikia hatua Mungu akakuchoka. Ina maana Mungu akamchoki mwanadamu kama hamchokaji mwanadamu kama sisi wanadamu tunavyowachoka wanadamu wenzetu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu shetani amekaa katika hali ya kumpinga Mungu kwa muda mrefu mbinguni. Akawa anawajenga malaika kidogo kidogo, anawajenga malaika, anawajenga, anawajenga, anawajenga. Akatimiza malaika kama 100 hivi. Mungu alipomshusha kuzimu, alivyomtoa mbinguni kwa hasira, akawatuma malaika zake wakubwa, mshusheni chini huyu. Alipoteremshwa chini, ndipo akajua sasa nimeenda kutawala. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Sasa nimeenda kufanyaje? Nimeenda kutawala chini. Alinizuia, amenishusha. Sasa nakwenda kutawala. Kwa sababu tayari alikuwa na mipango na mbinu za kimungu alizokuwa anazitambua. Mungu alizilaani, lakini akashuka nazo wapi? Duniani. Akashuka na malaika waliokuwa upande wake. Akashuka nao waasi. Akateremka nao. Kwa hiyo hata vita iliyoko hapa haijazuka, imeanzia juu katika ufalme. Haijazuka tu from nowhere ikaibuka, ilianzia paradiso, kisha leo iko duniani. Kwa sababu gani? Zumaridi ana Mungu wa kweli, na ndio maana zile roho zinaingia ndani ya wanadamu kumpinga Zumaridi. Kama roho zilizompinga Mungu leo zinampinga Zumaridi zikiwa ndani ya wanadamu. Sema amina bwana mfalme. Kwa hiyo uasi haujaanzia hapa, uasi umeanzia juu, vita vimeanzia juu mpaka leo vinaendelea. Zile roho za vita mpaka leo zinaendeleza ubaya kwa wanadamu wanaomkataa Mungu. Sema amina bwana mfalme. Kwa hiyo watumishi wa Baba tunayapata mengi. Asiyekubali kushindana sio mshindani. Wala wanaokwenda mbinguni wanaitwa wameshinda vita. Pasingekuwa na vita wasingeambiwa wameshinda vita. Wanaambiwa wameshinda vita kwa sababu vita vipo na ndio hivi tunaviona. Kwa hiyo tunatakiwa tusimame, tupigane, tuteketeze, tusonge mbele kwa sababu tumempokea Mungu wa kweli. Lazima vita vitokee.
Sema amina. Usipomwamini utakwenda na maji, utajikuta uko katika hukumu ya milele. Kumbe Mungu alikuja duniani kwa habari ya kuokoa. Sema amina, mwana mfalme. Simama imara. Mungu amekuwekea mtumishi, umfuate, ufuate mafundisho, ufuate sheria zake, ufuate nyenzo zake, ili upate uzima wa milele. Mungu hawezi kulinganisha kitu, lazima kuna vita kubwa katikati pale. Ukisimama unashinda, usiposimama unateketea.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 na nusu jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada kila siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0768292116 au 0766500374. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.